Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada WOLPER. Aliweza bwana kuandika ujumbe mzito kwelikweli hapa bwana kwenda kwa mume wake ambaye ni Rich Mitindo, au sio? Katika siku yake ya bwana kumbukumbu ya kuzaliwa. So WOLPER aliweza kuandika hapo ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa mume wake huyu, ambapo anasema kwamba oh, kipenzi changu nikupendaye kila siku na kutakia mema kila siku. Leo siku yako ya kuzaliwa ni marudio tu. Kikubwa na kuombea kila niendapo, kila nilalapo na kila niamkapo. Kwa nini nakuweka wewe kwenye maombi kipenzi? Ni kwa sababu dunia ya leo sio ya jana. Mambo mengi sana yamebadilika, na usipompinga shetani na kumkemea, anapenda sana kuchukua nafasi kwamba anapenda sana kuchukua nafasi katika furaha za watu, uhai, biashara na au kazi fulani pia na afya. So ni jukumu langu kukuombea wewe baba wa mtoto wangu. I will pray for you kwa namna yoyote ile, kwani sipo tayari kukupoteza kwa ajili ya shetani, labda Mungu apende. Happy birthday kipenzi changu mimi, mwanaume aliyebadili maisha yangu kwa namna nisiyoweza kueleza kila sehemu, bali tu nikisema asante Mungu na asante wazazi kwa malezi mazuri waliojenga kwako hadi wewe kuwa hivyo na kuwa na hofu ya Mungu inatosha. Anasema mpenzi wangu mimi Mama Pasco, nimetanguliza huruma na imani kabla ya mapenzi, kwani naamini kitendo cha kuwa na huruma kwako kinatosha kunifanya niwe mwaminifu, na kitendo cha kuwa na imani, yani hofu ya Mungu, kimenifanya kuwa mwaminifu na muoga kwenye mahusiano yangu. Lakini pia kila nikifikiria wewe unavyoniheshimu, na hata kama una mambo yako meusi unafanya, lakini sijawahi kuhisi wala kuona hata kwa bahati mbaya. Unanipa imani kuwa umetulia. Hivyo basi najiuliza, nikikufanyia ujinga Mungu atanisamehe kweli? Anasema basi nisijimalize sana, ila ukweli ndo huo kipenzi changu. Mimi nakupenda sana, nakuheshimu sana, na nitakulinda kwa maombi tu na kumkataa shetani kwa kazi zake zote juu ya familia yangu. Nakupenda sana baba P wangu, na kwa niaba pia ya P namsemea tu kwamba namsemea hapa, sisi tunakupenda sana. Akaweka emoji ya love, ya upendo. Kaendelea kwa kusema kwamba natafuta muda si mrefu huyu Mr. Risa BBQ kwa mlipuko uliofanya ni fire. Okay, hapa naona sasa yeye yuko na rafiki zake. Zamaradi Mikataba akaja akasema kwamba fikisha salamu kwa Baba P, happy birthday to him. Mungu awape maisha marefu ya amani, upendo na mafanikio, na wapendeni sana. Kwa sasa kwamba naomba huu ujumbe usindikizwe na my everything ya Alikiba. Happy birthday Baba P. Yakaja akasema Mama P wangu asante kipenzi changu. Huyu ni Rich Mitindo mwenyewe. Anasema Mama P wangu asante kipenzi changu. Yakaja akasema kwamba Rich Mitindo, sasa mbona kama asante umesema asante tu sijapenda, ungeongeza na maneno mengine bwana. Yakaja akasema kwamba sikaandika yeye mwenyewe, yani anajitekenya alafu anacheka. Okay. Yao mwingine akaja akasema Yankacha akaja akasema kuna watu wanaenjoy mapenzi hadi unajiuliza kwani mie niliumbwa lini jamani? Kwani mie niliumbwa lini jamani? Kwa sababu kwamba time matter. Usikate tamaa, hata wao wamepitia mapito mengi mpaka wakakutana, wanapendana wote. Hakuna mtu aliyekuwa anamuonea huruma kama hakuna mtu niliyekuwa namuonea huruma kama Mama P.
Ameingia kwenye mahusiano magumu sana, wacha nao wa enjoy. Anasema so usikate tamaa, hujapata the right one. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba mapenzi yataku Jamaa mwingine akaja akasema kwamba mpende wangu mwanaume, wachache wanazidi kupungua duniani kote. Mpende wangu mwanaume, wachache wanazidi kupungua duniani kote. Happy birthday fam. Okay. Kwa sababu kwamba kuna baadhi ya wanaume wanakuaga na mwingine akaja akasema kwamba unajifunza kuandika essay nini? Ili kwamba ila humtii ila humtii Zama wa Shebu. Anasema kwamba yule kiumbe funga kazi ese yake na sisimua. Okay, kwamba ila umzidi funga ila umzidi mkuti anaitwa Zama wa Shebi. Kwamba yeye ndo anaandikaga ese sana kuliko hata WOLPER. Kwa sababu kwamba mahaba yote haya alafu tusikie mmezinguana. Rich Mitindo kifungo na kula kifungo cha maisha kabisa. Anasema just a joke jamani. Happy birthday Baba P, Mungu awatunze mzee mkiwa pamoja jamani. Huyu akaja akasema kwamba naomba kaka angu Rich Mitindo na dadangu WOLPER na bila kusahau mtoto wetu pendwa Mitindo JR. Anasema hao watu bwana inabidi wawekewe ulinzi, maana sio kwa lile love yao hii. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mahaba yote haya okay, kwa sababu kwamba nyie hivyo vijija kwamba hivyo vizawadi kama vibomu msije jaribu kuniwekea maana nitavunjika mguu kwa mbio. Yakaja akasema kwamba ni mlipuko huo jamani. Majina ya P bwana yanapatikana, yana bahati kupata baba bora ama mama bora. Pia tujipigie makofi akina baba P wote na tuwapigie makofi akina mama P wote. Unaona bwana kwamba majina yanayoanza na P, Peter, Paulo, Pasco yana bahati sana kuwa na baba na mama ambao wana malezi bora. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.